Mouse. Mouse ni kifaa tunachokitumia katika kutengeneza kujenga mazingira ya mahusiano baina ya mtumiaji wa kompyuta na kompyuta yenyewe na vile vilivyomo ndani ya mfumo wa kompyuta. Na mouse imegawanyika katika sehemu, ina sehemu tatu za msingi. Kuna primary button kwa maana ya kitufe cha upande wa kushoto hichi hapa, na ina scroll wheel kwa maana ya gorori, na ina secondary button ambacho ni kitufe cha kulia. Na mouse inatofautiana, inategemea na kifaa na aina ya mouse ambayo unatumia au aina ya kompyuta unayotumia. Kwa mfano kama laptops zinakuwa zina touchpad, sio mouse. Kuna kitu kinaitwa touchpad. Kwa hiyo unakuwa unagusa na vidole. Na wanaojua touch screen unajua kabisa kwamba touch screen tunatumia kidole pia kama mfumo wa nini? Wa mouse. Namna ya kushika mouse, unalaza tu mkono wako, I mean sorry, kiganja chako unakilaza juu ya mouse husika. Unachukua kidole chako cha shahada unaweka kwenye primary button ambayo ni kitufe cha mkono wa kushoto. Alafu kidole chako cha kati unaweka kwenye kitufe cha mkono wa kulia kwa maana ya secondary button. Na ukitaka kutumia scroll wheel kwa maana ya goroli ile ya katikati, tairi kile, unahamisha tu kidole chako cha shahada kutoka kwenye mkono wa kushoto kwenda kwenye tahiri. Lakini pia ukitaka kuhamisha mouse kwa kutumia mkono wako, sio lazima utumie mkono mzima mpaka kwenye mabega huko. Unaweza ukatumia tu kiwiko kuanzia hapa kwenda hivi. Sawa, kwa hiyo ukawa unahamisha tu hapa. Unasogeza hichi kiwiko, unasogeza kulia na unasogeza wapi? Kushoto. Kwa hiyo mouse yenyewe inakuwa inafanya nini? Inasogea. Kwa hiyo haina haja ya kuwa unatumia mkono mzima. Kwanza kiafya inakudhuru pia, inachosha. Kwa hiyo tuje tutazame sasa namna gani ambavyo mouse unaweza kufanya kazi. Kwa hiyo kwa mfano kuna kazi kadhaa ambazo unaweza kutumia mouse. Ya kwanza kuna kesi ya pointing. Ukitaka kupoint unakuja kwa maana kuelekeza, unakuja na leta tu. Kwa mfano kama hapa kwenye another name, sawa, kwenye hii file ya picture hapa kwenye another name nikileta tu hivi bila kuclick, bila kufanya chochote, hapa ninakuwa nimefanya nini? Nimepoint. Kwa hiyo nikija kwenye update nikileta hivi inakuwa pointed. Nikija hapa kwenye recycle bin inakuwa pointed. Nikija hapa inakuwa pointed. Kwa hiyo njia ya kwanza ni kufanya pointing. Na pointers ni hivi ni hichi kimshale unachokiona ndio tunaita pointer. Sasa huwa kinabadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo kwa mfano kama ni sehemu za kuselect, kama ni icons na sehemu za kuclick, kwa mfano kama hivi vitufe inakuwa katika mtindo wa mshale. Lakini kuna wakati inabadilika. Kwa mfano nikija kwenye help and support, utaona nikija kwa mfano sehemu hizi ambazo ni links inabadilika, badala ya kuwa mshale kinakuwa ni nini? Kimkono, tunaita hand. Kwa hiyo hand inakuashiria nini? Hand inakuashiria kwamba hapa nikiclick kuna documents ndani yake ambayo inafunguka. Kwa hiyo nikija kwenye introduction to computer nikiclick inaonyesha kwamba kuna document ndani yake inafanya nini? Inafunguka. Ndio hiyo inakuwa hand. Lakini pia kuna wakati inabadilika inakuwa cursor. Kwa mfano kama hapa nikileta unaona ni hand, lakini nikileta kwenye maandishi kinabadilika kinakuwa cursor. Sawa. Kwa hiyo kuna arrow ambayo ni mshale, kuna hand ambayo ni mkono, na kuna cursor ambacho ni kimstari. Kwa hiyo nikija mara nyingi, kwa mfano nikitaka kufanya selection, nikija kwenye maneno tu, kwa mfano nikiclick inatokea. Kwa hiyo hichi kikasa kinatokea sehemu ambazo kuna nini? Kuna maandishi. Namna gani ambayo unaweza ukatumia mouse? Ya kwanza ndio hiyo nilikuwa nazungumzia pointing, kwamba unaweza ukaelekeza kwa mfano kama hivi. Sawa, lakini pili unaweza ukaclick. Kuclick unatumia nini? Natumia kitofu cha mkono wa kushoto kwa maana ya primary button, nabonyeza mara moja tu. Kwa hiyo nikija hapa kwa mfano hapa nime click another, utaona another imekuwa selected, inatoa kivuli kuonyesha kwamba imekuwa clicked. Nimeclick mara moja kitufe cha mkono wa kushoto. Kwa hiyo nikija nikiclick Airtel inakuwa hivyo, nikiclick Mozilla inakuwa hivyo, nikiclick another name inakuwa hivyo, nikiclick Vodacom inakuwa hivyo, nikiclick NA Video Converter inakuwa hivyo. Sawa. Kwa hiyo ya kwanza ni click. Ya pili ni double click. Sawa. Ku double click unabonyeza kitufe cha kushoto hicho hicho kwa maana primary button, unabonyeza mara mbili kwa spidi. Sawa. Kwa mfano hapa nikibonyeza, nikija kwenye another name, niki double click inafunguka. Sawa. Nikija tena, let me close this, discard, okay, close. Okay, kwa hiyo nikija kwenye another name niki double click inafunguka, niki double click inafunguka.
Double click na kukumbuka. Ukitaka kujua kwamba umeweza, ukibonyeza hiyo mara mbili unayozungumza wewe lazima lifunguke. Kwa mfano kama ni kesi ya folder kama hii, ukija ukitafuta folder au file kwa mfano, ukidouble click lazima itafunguka. Kwa hiyo ikifunguka ujue kwamba umeweza ku double click. Right click unabonyeza kitufe cha mkono wa kulia ambacho ni secondary button, unabonyeza mara moja, naleta juu ya item, kwa mfano kama hii hapa, na right click, alafu na umeona niki right click tu inaleta nini? Menu. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba ume right click kwenye item yoyote, kwenye kitufe chochote, inakuletea nini? Inakuletea menu. Hata kama ni kwenye desktop. Nikija hapa sehemu hii ya wazi, niki right click itanipa menu. Sawa. Kwa hiyo ukumbuke kwamba hii menu itakuja kulingana na kile ambacho utakuwa ume right click. Kwa hiyo niki right click kwenye another itakuja menu ambayo inahusiana na another. Kwa hiyo kwa mfano hapo utaona kuna open, lakini nikija kwenye desktop niki right click hakuna open. Kwa hiyo menu inategemea na kile ambacho utakuwa umefanya nini, ume right click, na kile utakachoki apply ni kutokana na kile ambacho umekifanya nini, ume right click. Sawa. Kwa hiyo ikitokea menu hivi unafanya nini? Badala ukisha right click, sasa mtu mwingine ana right click tena kuselect hizi item. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano nikija kwenye another name niki right click hapa, sito right click tena, nina click. Kwa hiyo una right click kuleta menu, alafu una click kwa ajili ya kuselect kitu fulani. Kwa hiyo nikija nikiclick open inafunguka. Kwa hiyo ni right click. Then kuna kudrag. Kudrag ni kufanya nini? Kudrag nasema ni kama kuburuta, ni kuhamisha hizi icons au items. Kwa hiyo kwa mfano nikitaka kuhamisha another one, nakuja hapa na click kwa maana ya primary button, na click mara moja bila kuachia kidole changu, bila kutoa kidole kwenye ile button. Kwa hiyo na click mara moja, aliyakuwa nimeshikilia, nasogeza nini? Mouse. Kwa hiyo ina drag. Na click siachii, nasogeza mouse. Na click siachii, nasogeza mouse. Kwa hiyo inaitwa nini? Dragging. Alafu kuna scroll wheel, ndo scroll wheel nimekwambia ile kigoroli. Kwa hiyo mara nyingi kigoroli tunatumia katika mazingira gani? Kwa mfano nikija hapa kwenye help and support, nikija kwenye learn about Windows basic, nikija kwenye introduction, unaona kabisa kwamba introduction to computers hichi, sawa, inaitwa scroll bar, kwamba inakuashiria kuna maneno ya ziada ambayo yako huku chini. Sawa. Kwa hiyo nikija nikitumia scroll wheel na uwezo wa kupandisha juu na kushusha chini. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya nini? Ya scroll wheel. Na pia kuna baadhi ya scroll wheel ukizibonyeza, kwa mfano hapa nikibonyeza hiyo scroll wheel inatokea hiyo alama. Kwa hiyo badala ya kuzungusha kigoroli, nikibonyeza mara moja tu, nikiwa napandisha mouse juu, ile page inapanda juu, na nikishusha chini inakuwa inashuka chini. Kwa hiyo baadhi ya mouse zinafanya hiyo sifa. Kwa hiyo kwa uchache hiyo ndio mouse, na ukitaka kuwa comfortable kuitumia mouse, jaribu tu kufanya fanya mazoezi madogo madogo, utajikuta mwisho wa siku una uwezo wa kufanya nini? Wa kutumia mouse vizuri.